Jina langu ni Teddy Tino, karibu sana ndani ya Kishamba Media. Hii ni Sports Buffet. Nakwenda kuzungumza na Ibrahim Ambokile. Huyu ni mchambuzi wa soka. Nataka tutazame sajili mbalimbali ambazo zinaendelea hivi sasa ndani ya timu hizi za ligi kuu ya Tanzania bara, hususan Simba, Yanga na Azam. Muda mchache uliopita tumeshuhudia Simba wakitoka kumtambulisha rasmi Yusufu Kagoma kuwa mchezaji wao baada ya kuwepo kwa tetesi nyingi kweli kweli kwamba amesaini tayari Yanga, mara amesaini tayari sijui Azam FC, lakini rasmi ametambulishwa kunako klabu ile ya Simba Sport Club, wakati usiku Young Africans wao wakimtambulisha Chadrack Boka. Tusubiri tuone, usajili bado unaendelea, lakini wakati huu tunazitazama sajili hizi ambazo tayari zimekwisha kutambulishwa. Ambokile, uko vizuri?
Yeah, mi nashukuru Mungu.
Unaonekana una mawazo ama kuna jambo unalichakata?
Niko safi. Niko safi. Siku 12 za moto ambazo zimebaki za usajili. Kwa hiyo niko nafikiria hapa ni majembe gani au mashine gani ambazo zinashuka na ligi yetu iendelee kuwa bora zaidi. Kumbuka ligi yetu iko mbali sana.
Ndio.
Yeah, iko mbali sana. Kwa hiyo ni jambo la faraja kuona kwamba kumekucha. Uhamisho wa wachezaji umekuwa ni mkubwa.
Kabisa.
Yes, ni ukubwa wa ligi yetu hakika.
Jambo kubwa.
Yeah.
Hii weekend imekuwa ya moto kweli kweli, kina Prince Dube, wakina Chadrack Boka, sio wakina nani na wengine wengi wanatambulishwa. Umekuwa tension sana usajili wa nani?
Timu zote kwa sababu ukiangalia tuna timu nne ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya CAF Confederation kwa Simba na Coast, lakini ligi ya mabingwa Young Africa na Azam.
Ndio.
Licha kuwa Azam wao walishaanza mapema kabisa kufanya usajili wao, na nimeonekana ni timu ambayo haina purukushani nyingi za kuboresha kikosi chao.
Ndio.
Ninaamini kabisa kwamba wameona katika mahitaji ambayo walikuwa nayo, basi wameweza kuziba yale magepu, na ndio maana Azam kama haipo vile, lakini ipo mjini hapa. Lakini kwa upande wa Yanga ndio kile ambacho tunachokiona, lakini unajua macho na masikio mengi zaidi kwa Watanzania si kwa upande wa Yanga Afrika, yuko ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni timu kubwa, ambayo ni timu ambayo imekusanya alama nyingi katika mashindano ya kafu kuliko timu yoyote Tanzania.
Ndio.
Hilo nafikiri halina mjadala, kwa maana kwamba halipingiki. Sasa watu wataka kufahamu, je, kama hii timu imekusanya alama nyingi barani Afrika inakwenda kushusha majembe ya aina gani?
Ndio.
Ni majembe ya kafu au ni majembe ya kawaida? Ndicho ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa, kila mmoja akiangalia, je, Simba imemshusha nani? Na hii ni kutokana na namna ambavyo mahitaji yako tofauti. Azam wao wanaboresha kikosi, Young Africa wanaboresha kikosi, Simba wao wanajenga kikosi.
Wanaboresha.
Ndio maana unaona kuna crew kubwa ambayo imeachwa na kuna crew nyingine ambayo inaingia.
Inaingia.
Yes.
Yusufu Kagoma, dakika chache zilizopita tumeshuhudia utambulisho wa mchezaji huyo. Alikuwa Singida kama sikosei msimu uliopita. Ni usajili wa namna gani tukianzia hapa?
Yes, ni mchezaji mzuri kwenye level ya ligi yetu. Anaye uwezo wa kukichafua sana katika eneo la midfield, lakini bado si mchezaji bora kulingana na matakwa na matarajio ya kikosi cha Simba. Ifahamike wazi kwamba Simba imekuwa na malengo ya kufika nusu fainali kwa muda mrefu sana, lakini imeshindwa kufikia, na ndicho ambacho kinachonishangaza mpaka hivi sasa, labda kwamba tusubiri maajabu, lakini hakuna maajabu kwa sababu nilitamani kuona Simba kwa kutaka kwenda katika hatua nusu fainali ligi ya mabingwa, walau kuweza kufanya usajili wa mchezaji ambaye ametoka quarter final aidha kwenye ligi ya mabingwa au Confederation Africa, kwa sababu anaweza kakuofa vitu vingi, performance yake, experience ya michuano ya CAF, naona ni kitu ambacho kinakuwa kina mata zaidi.
Ndio.
Sasa kwa ujenzi huu ambao unaofanyika hasa kwa maingizo ambayo nayaona hasa Yusuf Kagoma, yes, anaweza kaisaidia Simba kwa ligi ya ndani, lakini bado naona kuna haja ya kuweza kuwasikilizia hawa wachezaji wote kiujumla ambao wameingia ndani ya Simba.
Lakini Ambokile, ukiwasikiliza viongozi wa Simba wanakuambia kuleta wachezaji ambao wako na tunasema wachezaji ambao ni wa 2000, wana maana kwamba wanajenga upya kikosi chao. Kwa hiyo wako tayari kwa uvumilivu.
Yeah, ni kweli na natamani kuona uongozi wa Simba utoke hadharani kwa wanachama wao, Kauli ya kusema kwamba tunaandaa kikosi.
Ndio.
Kwenye kujenga kikosi ni safari ndefu. Niwapongeze Simba kwa kuona kwamba kuna haja ya kuwa na wachezaji vijana, ni mpango mkakati wa muda mrefu.
Ndio.
Lakini je, kuna uvumilivu? Mfano, msimu ambao umepita Simba ilipigwa 7-2 na Yanga Afrika.
Kipaji.
Ikatokea msimu huu na haya makinda watoto 2000 hawa, mtu akafa goli 5, baadaye akafa 5. Je, uvumilivu wa kukua na malengo yenu yale yale kwamba sisi haijali tumefungwa ngapi, tunatengeneza kikosi chetu, wana Simba msijali. Umenielewa vizuri? Simba sio timu ya kumsikilizia mchezaji au muke kama ngano juani. Hapana. Lete mtu tufanye kazi, biashara iende. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nimesikitishwa na kusoroneshwa kwamba eti Simba, timu ambayo imefika robo finali mara 5 mfululizo katika mashindano ya CAF, kufukuza wachezaji namna hii na kuleta crew namna ile. Maana yake pale, maana yake inadhihirisha wazi kuna viongozi ambao majukumu yao hawayafahamu.
Kwani kuna shida?
Yes, shida ipo kwa sababu ukiangalia, nilitamani kuona hii Simba inakwenda kuharmonize kikosi. Umenipata vyema hapo? Hii Simba inadhihirisha wazi mfuko wa usajili, hata kama bosi ameingia sawa, yani unachungulia alafu unarudi pale. Simba hakuna mchezaji dola 250,000 pale. Haya, nakwambia
Hatujaambiwa bei lakini.
watoke waseme dola 250,000, 300,000 pale Simba hakuna, kwa sababu mchezaji dola 250,000, 300,000 huyo amefika quarter final ligi ya mabingwa Afrika na kuendelea.
Mkapokonyane kule Mamelodi.
Unanipata vyema? Nilitamani kuona ukubwa wa Simba inakwenda kugombana na majiant wenzake. Wewe si giant, nenda sokoni kakompiti. Unanipata vyema? Mimi ndo nikaa ni mtu wa kwanza kusema sikuona haja ya Henock Inonga kuachwa Simba. Sikuona haja ya mtu kama Chama kuachwa Simba. Wale wachezaji walikuwa wanatakiwa waletewe watu bora zaidi.
Si wametaka wenyewe kuondoka lakini Ambokile.
Inategemea na uongozi. Yaani kama uongozi haueleweki, kwa nini usiondoke? Umenipata? Yaani uongozi haueleweki. Ndio maana nasema ni jambo la kusikitisha kuona timu ambayo imefika mara 5 robo finali inaacha kuu ya wachezaji na kuleta wengine na kuthibitisha msimu huu ni kwamba Simba ukiangalia hadi kwenye marketing zao za merchandise, si ndio? Kutakuwa kuna mtikisiko wa kiuchumi, kwa sababu wachezaji ambao wameletwa ndani ya Simba kwa 80% fans wa Simba hakuna nao wafahamu.
Ule ushawishi ule.
Hakuna key player kwamba oya, sikiliza, Simba amemleta Allende kutoka Mamelodi Sundowns kwamba huyu biashara itakwenda vizuri kwenye merchandise zao. Hakuna.
Si hata Chama wakati anatoa Simba kwani alikuwa ni usajili mkubwa sasa ilikuja ku
Chama anakuja Simba, tusisaulishe. Chama anakuja Simba sio underdog kwamba haelewi chochote, ametoka Misri kacheza. Unanipata vyema? Anakuja hapa. Nimeona hiyo point imekuwa kubwa sana. Kwani Chama anajulikana wapi? Chama amekuja Simba. Sio mchezaji ambaye hajitambui. Amecheza na level kubwa, ndio maana hata kwa kuhangaika. Chama unapomzungumzia Chama, ile ni African classic player ambaye anakupa exposure, experience. Ukienda kwenye rekodi za CAF unakuja kuona jina la Chama, nini ambacho amekifanya CAF. Chama ameibeba Simba mara kadhaa mgongoni katika mashindano ya CAF. Haimaanishi kufanya maboresho omenu ujenzi huu kwamba Simba itafanya vibaya, lakini narudi katika tahadhari yenye tija. Litakapotokea lolote, Simba wawe wavumilivu. Tusisikie kocha hafai afukuzwe. Tusisikie oh kimekwenda hawa watoto bado ni wachanga. Itakuwa ni aibu kwa hii Simba kusema bwana robo finali wachezaji wetu bwana hawana uzoefu.
watoto 2000 hao.
Nyie si mmewaamini? Mmewaamini, wala hakuna tatizo. Kwa Simba wanajenga kikosi. Kwa yale ni matarajio, na si kwamba sasa tunashusha huu mzigo tunakwenda kukompiti. Inaweza ikatokea, lakini kwa asilimia ndogo sana. Ndogo sana. Yesu amesajili wachezaji wengine kutoka DR Congo na kadhalika, lakini bado najaribu kuangalia kwenye level ya ushindani wa Afrika, kwa sababu leo utapangiwa na watu Na niliwahi kusema kwamba moja kati ya mashindano magumu msimu huu kwa Simba ni kombe la shirikisho ambalo lina majiant wameshuka kule, walikosa nafasi ligi ya mabingwa, wako kule chini. Sasa je, unakwenda kukompiti vipi na Raja Casablanca mathalani? Unakwenda kukompiti vipi na Pyramids ambao ukiangalia klasi yao ni ya Afrika? Wewe unakuja kuwaleta wachezaji ambao ndio kwanza wanataka kujifunza. Nishawahi kutoa mfano Teddy, nikasema kwenye msimu ambao Yanga Afrika inashiriki kimataifa, hakuna Mtanzania labda ambaye alikuwa hajui mpira, lakini kwa yule ambaye anapenda mpira na si timu, lazima uwape heshima Yanga Afrika. Popote ambako Yanga walikwenda kwenye Confederation, yani kama ni wazao wa eneo husika, unaona hawana pressure, unaona ni timu ambayo inanyumbulika kiuchezaji, umeona ni timu ambayo haijaenda na mpango mkakati wa kujilinda tu dakika zote. Kwa nini? Ile ni klasi ambayo ilikuwa nayo Yanga Afrika popote ambako amekwenda Yanga. Tazama kwanza mechi ya playoff ile dhidi ya Club Africain, unaona ni timu ambayo inacheza sio bure, ina African classic player, hakuna wasiwasi. Umenielewa vizuri? Hakuna kwamba sasa tunakwenda na approach ya kujilinda tu, tia mabeki unavyoweza wewe, hawa jamaa wasipate goli, hakuna. Lakini tazama kwa upande wa Simba, nazungumza hiyo kwa sababu yani ni African classic player. Watoto hawa ni wazuri, lakini je, wana ubora wa kuja kushindana? Tusije tukasikia sisi oh, kimekwenda kimerudi, hawana uzoefu. Au tusiasikie. Tumewataka watoto 2000, sio wabaya, sio jambo baya. Simba imesajili wachezaji wazuri, lakini sio bora Afrika. Niishie hapo. Lete swali lingine.
Simba wamesajili, rudia.
Wachezaji bora, Simba imesajili wachezaji wazuri, lakini sio wachezaji bora kwa level ya Afrika kushindana.
Lakini sio viongozi wa Simba wenyewe wanakuambia wanahitaji wachezaji ambao hawajapata chochote, hawajavuna chochote kwenye mpira wa Afrika ili wawe na uchungu wa kupambana kupitia Simba.
Sioni kama ni sababu. Mchezaji anaajiriwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Niliwahi toa wito kwamba vikosi vyetu kuna haja hata katika terms ya mikataba ni kuweza kuangalia performance, terms inasemaje ya performance, si ndio?
Ndio.
Wewe upo unacheza katika eneo gani? Wewe ni advanced playmaker number 10, wewe ni winger, wewe ni striker. Katika msimu tunahitaji goli fulani. Wewe si advanced playmaker, tunataka goli 10 kwenye msimu. Uone kama kuna mchezaji ambaye ataleta utoto. Ila haya yote yanakuja kwa sababu hakuna vipengele hivyo. We mfunge mchezaji katika hivyo vipengele, ye mwenyewe atajitathmini tu, sasa amekuja kufanya kazi, hatoleta utoto. Sasa hayo umeleta ambao ndo kwanza hawana mafanikio, na ndio wanakuleta mafanikio, wanaweza wakapigwa hapa, wanaweza.
Unaenda kuwatengeneza kocha, lakini sio umeona Fadlu Davids.
Hii naomba nizungumze vizuri. Yes, ni kweli ni kocha mzuri. Nimeona criticize ziko nyingi kuhusiana kwamba alikuwa ni kocha msaidizi kweli, lakini sitaki kuamini yeye kuwa kocha msaidizi huko basi si lolote si chochote.
Hata Arteta alikuwa kocha msaidizi kwa Pep.
Ehe, kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba changamoto ambayo atakayokutana nayo ni crew ya wachezaji wengi wageni, ambapo kwenye timu kunahitaji coordination na chemistry, lakini pia mazingira yetu au jiografia yetu ya Tanzania kwenye pitch tunafahamiana sisi wenyewe. Wachezaji asilimia kubwa wengi hawajui mazingira ya uwanja wa Mkwakwani, hawajui mazingira ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Umenipata vyema? Kwa hiyo Sokoine na kadhalika, unakuta na watu washavurugwa kila Samson Mbangula huko, mtu anafika mguuni, yani haogopi wala nini.
Sokoine.
Sasa hiyo yote ipo hata kwao, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawachanganya. Itachukua muda, inawezekana kuchukua muda, licha ya kusema player quality make a system. Sasa kama wana quality na class bora, inaweza isiwe ngumu sana katika wao kuweza kucope mazingira na kuanza kutengeneza setup ya timu, kwa sababu wachezaji ambao wanatengeneza mfumo. Sasa kama wana class nzuri, wanaweza wakafanya vizuri sana. Lakini kwenye mpira, kwenye timu kuna coordination, sawa, mjumuiko wa pamoja, pamoja na chemistry, sawa. Yani mimi ninamfahamu, ninakufahamu wewe Teddy, umenipata vyema? Kwa kama tunafahamiana, najua hata kama sitokupata, najua kilinge ambacho anatoshinda Teddy ni sehemu fulani. Nakupa mfano, wakati Yanga wanapata unbeaten 49, yalizungumzwa haya haya kwamba imeletwa crew na kadhalika.
Sawa, mimi ndo nikawa kwanza nikasema ujio wa wachezaji wengi wa Yanga Afrika sina doubt nao kwa sababu ni African Classic player, lakini pia ni wachezaji ambao wana coordination. Leo hii quality ya Djigui Diarra ukichukua na quality ya Juma Shabani, ukimchukua Morocco na Mayele pale ushatengeneza coordination na chemistry. Yaani leo hii Morocco alikuwa anafahamu mikimbio ya Mayele ni ipi, na ndio maana tukaona kwa mara ya kwanza upande wa kulia ambayo alikuwa anacheza Soja ya Bemba pamoja na Morocco ulizalisha magoli mengi, sio bure tu, ilikuwepo quality, ilikuwepo class, ilikuwa na chemistry ambayo ilikuwa inatengeneza lile eneo. Sasa hawa huyu amemnyofua huku, amemnyofua huku, amemnyofua huku, wamewaleta pamoja. Kama watakuwa na klasi ile, natamani kuona hii crew ya wachezaji wa Simba waje watu prove wrong kwamba sisi tuna class na quality, hakuna masononeko. Yes, itakuwa jambo zuri sana, lakini vinginevyo wana Simba wanatakiwa kuwa ni watulivu zaidi. Ukipasuka nje ndani na Yanga, kuwa mtulivu, timu inajengwa. Umeelewa vizuri? Yaani kuwa mtulivu, ukijitingisha dawa itamwagika.
Ambokile, najiuliza hiyo subira watakuwa nayo?
Kwa sababu kiu yao ni kupata mafanikio. Umenipata? Kama kiu yao ni kupata mafanikio, ndio maana nasema Simba ilibidi wakabomoe watu kule, walete hapa. Giant anakwenda kufumua. Giant anakwenda kuleta African Classic Player. Haimaanishi kumchukua mchezaji ambaye hana mkataba ni jambo baya, lakini je, ana ubora gani Afrika? Na ndio maana nikazungumza leo hii Pacome alikuja Tanzania kama MVP, lakini hana ugeni michuano ya CAF. Alikuwa na experience na exposure nzuri kabisa. Stephane Aziz Ki amekuja kama MVP, ana ubora wa hali ya juu Afrika, yeye ndiye alikuwa kiongozi kwenye kikosi cha Yanga Afrika, no doubt.
Hivyo hivyo.
Umenipata? Leo ma MVP ambao wamekuja upande wa pili, si ndio? Alikuja Somba Somba Wile Onana kutoka Rwanda.
Onana.
Ligi yetu sisi ni kubwa sana kuliko ligi ya Rwanda. Lazima tuipe heshima, lazima tupongeze hata wale ambao wanasimamia ligi yetu. Ligi yetu ni bora sana. Ligi ya Tanzania ni bora kuliko ligi ya Cote d'Ivoire kwenye renki za CAF. Lakini pia ligi yetu sisi ni bora kuliko ligi ya Ghana kwa hivi sasa. Alikuja Augustine Okrah. Wale wakajiuliza kwa nini Okrah kafeli Yanga. Anacheza wapi? Yanga imeleta msitu wa wachezaji ambao ni quality African classic player. Maana yake unapokwenda kuingia pale ukapambanie namba, ukachomoe watu ndio ucheze. Sasa hapa kwa hivi sasa kocha na anaona kabisa hata katika mechi ya kwanza kitakachokuwa kinazungumzwa kwamba tumpe muda kocha, ndo mara yake ya kwanza tuone. Ndio maana nikasema wana Simba wanatakiwa kuwa wavumilivu mno, na wasipoangalia wakileta fujo na uona msimamo ambao umemalizika msimu huu wa ligi kuu ukarudi vile vile, kwa maana ya kwamba nafasi ya kwanza Yanga Afrika, ya pili Azam, ya tatu Simba. Wasipokuwa watulivu, lakini inabidi wasapoti timu yao, wasapoti benchi la ufundi, wasapoti kile ambacho kinachoendelea ndani ya kikosi chao, kwa sababu tumekubaliana kwamba msimu huu kuna timu inaandaa timu, kuna timu msimu huu inaboresha. Ndio nikasema ni masikitiko. Leo nitamani kuona yani imenyofua pale, imenyofua pale, watu wa African Classic Player, huna wasiwasi.
Kwa maneno yako Ambokile, ni kama vile katika sajili zote za Simba hakuna hata moja ambayo imekuvutia.
Sajili za Simba ni kama ramli ambazo nasubiri nione, je, ipi itakliki. Ndio maana nikasema leo hii wana Simba wenyewe, si ndio? Wanasubiri, hebu ngoja tuone mechi ya kwanza itakuwaje.
Hata Mutale hujamuona.
Mutale ni level ya kawaida sana Afrika, Teddy.
MVP Lee Jean Charles
Ndio maana nikasema ligi ya Cote d'Ivoire na ya kwetu sisi iko juu. Wale ni wachezaji wa kawaida sana, lakini tunachokisubiri waje watudhihirishie kwamba wao ni bora, kwa sababu ishaaminika na ndivyo ilivyo kwamba mchezaji bora ukimchukua ambaye ana uzoefu Afrika, ukimshusha hapa hatahangaika.
na Valentine Mashaka,
Ndio masikitiko yangu na hayo. Ndio masikitiko yangu na hayo, kuona namna gani ambavyo Simba inakwenda kusajili wachezaji kama wale.
watoto 2000 tu.
Ni wachezaji wazuri, lakini je, wanaendana na malengo ya Simba? Ndio hicho kitu. Yanga sio wajinga, wasajili wachezaji wazawa sasa hivi waboresha tu mikataba pale. Uenda kumchukua nani sasa hivi mchezaji mzawa aliyekuvutia?
Wako wengi tu.
Wewe unataka kuniambia kumchukua Valentino Mashaka na Farid Mussa wanafanana? Kwa sababu CV ya Farid Mussa aliyokuwa nayo sasa hivi mpaka Afrika unajulikana, huyu amefika finali, huyu kashusha timu.
Huyo sasa ameingia Yanga mapema.
Unaelewa vizuri? Huyu kashusha timu, huyu kafika Afrika na kachukua ubingwa.
Hata kama amecheza mechi chache, lakini kitendo cha kuwepo tu pale. Nilisema Teddy kwamba hawa ule ukuta wa Yanga central defender wale wakati wale wameimarika kutokana na ubora wa wachezaji ambao Yanga wamewaleta.
Ndio.
Sawa, huyu Bakari Nondo na Jobu na Baka wakati wanacheza pale, kipindi ambacho unbeaten 49 Baka hana nafasi, juu yao kwa kuna watu wawili, Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala Litombo. Ukiangalia quality ya wale wachezaji, unbeaten 49 ikapatikana pale, yani unakuwa na mchezaji kiongozi ambaye anakupa ujiamini, na ndicho ambacho kimeleta matunda zaidi hata kwa national team yetu, kwamba tunapokwenda popote kulingana na hatu na baadhi ya wachezaji ambao wamejichomeka chomeka kwenye wachezaji wenye African classic player, hatuna wasiwasi.
Ndio.
Lakini kama isingekuwa kufanya vizuri kwa Simba na Yanga na hii crew ya wachezaji ambao tuko nao kutoka mataifa ya wenzetu wenye ubora, na kuthibitishia timu ya taifa tungepigwa kama ngoma kila siku. Na kuthibitishia. Lakini kwa sababu gani unakuja kuona leo Mudathiri akigeuka na Aziz Ki, akigeuka kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, tunakwenda confidence inaanza kuonekania pale, na ndicho kinachoonekana kwa hivi sasa.
Bwana Ambokile, tusimalize maneno bwana.
Ndio.
Tuweke akiba maneno. Tusubiri ligi ianze.
Yeah, ni kweli ligi ni ngumu.
Ligi ni ngumu.
Ligi ni ngumu kwa sababu
Na kuna timu zinasajili wakina Singida.
ni kweli timu zinasajili. Yanga pia wanaboresha kikosi chao. Kwa hiyo timu ya kuchungwa zaidi msimu huu ni Yanga Afrika. Tusizungumze tu licha kuwa kuweka akiba ya maneno, lakini miongoni mwa timu ya kuchungwa na kuogopwa msimu huu ni Yanga Afrika.
Ni Yanga.
Kama ilianza kwa mechi 3 goli 15 msimu uliomalizika, inaweza ikatokea msimu zaidi, kwa sababu Yanga ni timu pekee ambayo inaongoza kuwa na wapishi wa kisasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Yaani Yanga inaongoza kuwa na wapishi wa aina yoyote katika ligi kuu. Sawa, iwe kwenye ukaribu, iwe kwenye umbali wa box, Yanga inao.
Hapo kwenye wapishi mimi nishtua nikajua wapishi wa kula. Nasema kule Avic Town kumbe wanakula masotojo masotojo.
Wapishi wa kutengeneza yale mapishi, yani wa kutengeneza magoli. Na inawezekana msimu magoli yakafungwa mengi sana kwa Yanga Afrika, kwa sababu ina wataalamu wa kupika na kupakua.
Na kuna Baleke kule anasajiliwa.
Ndio nachomaanisha hicho sasa. Inawezekana msiba mwaka ukawa ni mzito sana, kwa sababu ni timu ambayo imekamilika kwa kila idara. Wengi wanasema mbona Galactico, Los Blancos ilifeli. Yanga wamesajili kulingana na maeneo. Unanipata vyema?
Ndio.
Yaani kulingana na maeneo. Yaani una watu ambao wanakuofa pindi ambapo timu haina mpira, wanakuvuruga zaidi wakiwa na mpira. Umenipata vyema? Mfano, wakati mwingine mbona PSG ilikuwa nao watu, PSG wale walienda zaidi kibiashara. Ile PSG ya Neymar, ya Mbappe na Lionel Messi ilikuwa ni PSG ambayo ukinyang'anya mpira timu mbovu. Ile akiwa na mpira wana uwezo mzuri kwenda kukushambulia, lakini kuanzia kukaba kule juu hawana hiyo quality. Lakini kwa hivi sasa ukiangalia hata mastreka ambao wanakuja, cha kwanza sio mastreka misumari ya kenchi kwamba mtu anasubiri mletee ndo afunge. Ni mastreka ambao wanakwenda mobile na timu. Timu kama ina mpira unakuja unaona striker anakuja kuongeza idadi ya namba, tukamate wote mpira katika kuweza kuupokonya, twende tukashambulie wote. Na wana hatari sana kwenda kukufunga. Nafasi moja na kuthibitishia msimu huu inawezekana Yanga Africans katika nafasi nyingi ambazo inaenda kutengeneza ikatumia nyingi zaidi kuliko msimu uliopita. Inawezekana kulingana na quality ya wachezaji ambao waliokuwa nao. Kama atakuwepo Jean Othos Baleke ni moja kati ya washambuliaji wazuri. Simba hawataki kukompea wachezaji wao na wachezaji wa Yanga. Haya kusema kule ni kombo, kule haya ni makombo, sijui ile dampo. Simba wanatakiwa waheshimu sana Yanga Afrika. Haya mambo ya kusema wale ni wazee, hicho kitu mimi na niwaambie kabisa sio kitu kizuri. Huyu Chama huyu kwa uwezo wake ndo amefanya kile Simba, lakini Simba ilikuwa ni mbovu. Lakini kama Simba ingekuwa ni bora, ninaamini Chama angefanya vizuri zaidi kuliko msimu aliofanya. Alichokifanya yeye kwa upande wake ni kile, lakini wanaomzunguka Chama ni wakina nani? Ambao walikuwa wanamzunguka Othos Baleke ni wakina nani? Lakini leo nakuja kuangalia anakwenda kujumuika na timu ambayo ni bora.
Yaani wachezaji ambao ni bora. Kwa hiyo unaona kabisa kwa ubora wake aliokuwa nao anakwenda kuongeza maradufu ya kile ambacho alikifanya upande mwingine.
Alichonacho.
Kwa hiyo akiba ya maneno, wana Simba wasijisaulishe. Chama ni mchezaji bora na kuthibitishia. Leo ukiangalia Chama ni African Classic Player kuliko wachezaji ambao wamesajiliwa kwa hivi sasa ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana nikasema wawe na akiba ya maneno, waangalie timu yao inajengwaje na hao wenzao wanaboresha. Yanga haijabomoka, inaboreshwa tu, weka pale, weka pale, repair pa pa pa, wametulia zao.
Sawa sawa bwana.
Tukutane msimu ujao. Na uzuri ama ubaya ni kwamba bwana, tarehe 8. Tarehe 8 bwana ndio ngao ya jamii.
Ndio, ni kesho kutwa tu mwezi wa 8.
Kwa hiyo tutakwenda kuvaa mbivu na mbichi pale. Kwa hiyo
Hapo wanaanza kukutana, eh? Wanaanza kukutana wao.
Kwa hiyo sitegemee kuona kocha akifukuzwa tarehe 8. Yes.
Bwana Ambokile, tusubiri tuone. Mimi nimeshika neno moja tu kwamba asilimia kubwa sajili za Simba hazimzidi Chama. Maanake Chama ni bora kuliko hata wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi Simba.
Hilo halina ubishi.
Sawa.
Yes.
Asante sana Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani.
Ni kimoja tu.
Kabisa kabisa, havijawahi kuwa vile. Cha pili ni feki. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV kwa ajili ya taarifa mbalimbali za usajili na nyingine nyingi.